This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana mtazamaji, popote ulipo, nadhani uko good kabisa, au sio? Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia uzima, amani, afya tele. Tumefika ofisini kwa mtumishi wa Mungu Sam, tunakwenda kupiga na story kuhusu mambo ambayo yanaendelea. Rais wa Marekani Donald Trump, nadhani wengi mnaona kabisa kinachoendelea, na rais wa Afrika Kusini Ramaphosa. Trump bwana aliamua kutoa tamko la kusitisha misaada kwenye taifa la Afrika Kusini, lakini rais wa Afrika Kusini akasema kwamba ni vyema asiingilie kabisa taifa letu la Afrika Kusini. Nimeona nifike kwa mtumishi wa Mungu Sam na yeye angalau atie neno kwa kitu ambacho kinaendelea.
Naam, unajua kila mtu anaongea kwa nafsi yake na kwa nafasi yake. Yeye kaongea kwa nafasi yake, kwa sababu mtu unapositisha msaada sehemu, huenda haina faida kwako, umeelewa? Na huenda haikusaidii kwa chochote, kwa sababu sidhani kama mtu anaweza akafanya maamuzi kama hayo kama ilikuwa na faida kwake, umeelewa? Kwa na yeye kuamua kufanya maamuzi yale kwa upande wake ni sahihi, umeelewa? Kwa sababu maamuzi ni yake. Alafu yule naye kajibu kwa hasira, kwa sababu sehemu ambapo kwa unapata kitu afu unaambiwa nimeacha, alafu anaacha kwa shoti. Unajua kuna watu ambao hawajui kumnyenyekea mtu. Alafu taifa la Amerika wana tabia sana kutaka watu kuwanyenyekea sana kwa kila kitu. Kwa kuna watu ambao wanajitambua, ukiongea hivyo wanaona it is okay, hamna shida, kwa sababu yani kitu ambacho nikusaidie kinaweza kukusaidia. Usiishi kwa kumtegemea mtu, umeelewa? Kwa sababu mtu akitambua kwamba wewe unaishi kwa kumtegemea au bila yeye wewe huwezi kufika popote, umeelewa? Kwa jinsi alivyomjibu ni sawa, kwa sababu amemuonyesha kwamba hata bila yeye anaweza kufanyaje, hata kabla hajawepo walikuwepo. Kwa amemtegemea Mungu. Lakini kwa upande wangu mimi kuna maamuzi muda mwingine Trump anatoa ambao unakaa unasema tu da, ukweli huyu jamaa huyu kuna kitu kinaongea ndani yake. Maana kama yani kuna wakati anaongea unaweza kukaa chini ukasema da, sasa huyu hana mtoto, unarudi muda mwingine sasa kwa kuwa labda yuko sehemu fulani angalie watu wakoje.
Okay. Nadhani hii sio mara ya kwanza kama hivyo kusitisha mambo ya misaada South Africa. Alianza kwanza kujitoa, yani alitoa Marekani kwenye mambo ya shirika la WHO, mambo ya shirika la afya duniani. Alianzia kwake kwanza kujitoa kwenye WHO. Sasa ameanza kwenye mataifa mengine, lakini pia tuliona mambo ya kwamba wale wengine si wale wakimbizi na nini na nini, alianzia yani, nadhani ndio anaanza kuja sasa, ukashafika South Africa.
Unajua kila mtu anapofanya kitu anakuwa na kitu kinachosema na yeye. Yeye unajua sisi wa Afrika huwa tumeumbwa kwa kutegemea sana watu, kwa kutegemea sana wazungu na kutegemea sana vitu kutoka kwa watu. Marehemu JPM aliwahi kusema kauli moja hivi ambayo bado inaishi ndani yangu kwamba tunaweza kuishi bila wao. Tanzania ina uwezo wa kufika mbali bila wao. Na ili uweze kufika mbali, jithamini kwanza wewe. Alafu amini kwamba wewe unaweza bila mtu yoyote. Kwa ina maana ukishajikabidhi kwamba ukatambua mimi naweza kuliko yoyote, ina maana unaweza kufika. Lakini hamna kitu kibaya dunia hii kama wewe kujiona bora kuliko watu wengine. Ni umaskini kuliko kitu chochote kile. Yaani unavyoiona pesa yako, una pesa alafu unajiona wewe ya thamani kuliko watu wengine, inakuwa wewe ni maskini kuliko watu wote duniani. Umeelewa? Kwa Kitu muhimu mimi kwa Trump siwezi kumuongelea sana kwa sababu ana maamuzi yake ambayo ameona huenda kuna madhara. Huenda kuna watu wakitumia zile dawa wanakuwa wanabweteka, wanaangamiza na wengine. Umeelewa? Kwa lile swala linakuwa aliwezi kuisha kutokana na mtu anajua si dawa ipo, nitakunywa kwa ngoja tu nifanye. Halafu wanaokuja kuteketea ni watoto wanaobaki yatima na watu wanabaki hawana msaada yoyote, na wajana wanakuwa wengi, msaada inakuwa ni mdogo. Kwa labda kwa mafikra yake akaona nikipunguza hivi kuna watu wataogopa, wataacha mambo ya ajabu ya kuanza kuruka huku michepuko mingi, kupunguza idadi ya kuzunguka kwa sababu ataingiwa na uoga. Sababu kuna wengine anajua dawa zinatolewa bure, alafu mbona wengine wanatumia dawa wako vizuri tu, kwa mimi nikifanya tu huenda na yeye kuna kitu kimesema na yeye kwamba hebu tukisitisha hichi, pia inaweza kuwa njia moja wapo ya watu kuogopa kufanya hichi, kwa sababu anajua kwamba sitopata kitu ambacho kitafanyaje, kitanikinga. Pia inaweza kasaidia kwa wengine pia. Kwa kila mawazo ya mtu mtu unapaswa kuheshimu mawazo ya mtu. Kwa mawazo yake amempeleka kusitisha. Kwa upande wangu mimi naona kuna maamuzi mengine ambayo anafanya yako sahihi. Kwa upande wangu mimi kuna maamuzi mengine ambao yako sahihi, kwa sababu kuna watu wanafanya kwa makusudi, kuwateketeza watu kwa makusudi, kwa sababu anajua mimi si nisha tayari, kwa anafanya tu yani kwa makusudi. Hadi watoto unakuta watoto wa chuo wadogo wameteketea kwa sababu mtu anajua mimi na pesa afu niko hivi vizuri, anafanya. Mtoto watu akishatambua anajua dawa si zipo, anafanya na yeye bado kufikiria, anajua kuna watoto ambao ni wadogo ambao wanamfuata au kuna watu ambao ni tegemezi, anakuja kumwangamiza. Watu wamekufa kimya kimya, ndugu yangu, kimya kimya, kwa sababu amesikia tu ile kwamba ana ugonjwa fulani. Umepotea wengi, na kuna watu wametengwa baada ya kusikia hivyo, na kuna watu wanakufa na mawazo kwa sababu ya hicho. Umeelewa? Kwa hichi kitu pia inaweza kasaidia kwa namna nyingine kwamba watu waweze kupunguza, watambue mipaka yao, kwamba niweze kufanya hichi, niweze kufanya. Weza siku nyingine ikasaidia hata serikali kutokusumbuka upige kampeni watu kusitisha kwenda kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu watu kwa sasa wanazingatia starehe sana kuliko kumwabudu Mungu. Watu wamebezi sana kwenye mambo haya. Unakuta hadi watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu mmoja tu ana wanawake zaidi ya 9. Mtumishi wa Mungu wengi wapo. Kwa kitu ambacho maamuzi yake kwa upande wangu mimi naona mengine yako sahihi, mengine hayapo sahihi. Kwa sababu kaamua, inabidi na sisi wa Afrika na wale waliokuwa wanapata mswada wajipange, watumie natural akili yao kwamba wapitie wapi na wafanye kipi. Kwa sababu inaweza unajua nyakati tunazoenda ni bora hata hiyo. Tunaenda nyakati ngumu na watakaoteseka ni watoto wetu. Nyakati tunazoenda inafika hatua hamna chochote kile ambacho mtu alikitarajia. Mfano kama hapo Kongo kuna watu walibweteka, si ndio? Hawajui hili wala lile. Sasa hivi mtu hata pakulala inakuwa ni changamoto. Sasa mtu ukishawekwa attention kwamba kuna kitu fulani, unajua ni jinsi gani upite na uende wapi. Kwa watu, mimi kwa upande wangu alivyomjibu ni sawa, kwa sababu mtu anapokuambia bana mimi sifanyi hivi, aache. Kwani ni lazima? Sio lazima, inabidi ujipiganie na wewe. Lakini unajua mtu ni sawa na mahusiano. Mtu akijua kwamba unampenda sana, lazima atafanya juu chini ili uendelee kuumia, ili aone ni jinsi gani unavyoumia. Ndio maana mara nyingi watu wakiachana, akiona ex wake anaumia au amechoka au amepatwa na shida, wengine wanafurahi. Kwa hiyo kwenye changamoto kama hizi ni fundisho. Ni Trump unaona kama amefanya fundisho, na jamaa naye naona yuko strong. Mtu hawezi kukwambia bwana kuanzia leo siji kwako. Unashukuru amepunguza mzigo.
Okay. Kwa hiyo Ramaphosa hapendi kuwa mnyonge.
Ya, unyonge yani unyonge ni sawa umekata tamaa. Yaani ukienda ukamwambia mzee bwana tufanyie hivyo, wewe ni mnyonge. Yaani itakuwa upambane wewe kama wewe. Wewe shetani analipuka kwa mtu unayemwombea, hafu unamuomba naomba uondoke, tushachoka kukemea. Inatakiwa upambane ili aweze kuaga na aondoke.
Okay. Kwa hiyo Ramaphosa angenyamaza angeonekana mnyonge.
Ni mnyonge, angeonekana mnyonge. Mimi nilimkubali nani?
Lakini Uhuru yuko sahihi kwa sababu hii ni mojawapo ya kutambua kwamba watu sisi kama sisi tunapaswa kujipigania, sio kutegemea kila kitu kutoka kwa watu. Ukiwa na mji wako afu kila siku unategemea vitu kutoka kwa jirani, itakuwa changamoto, hata mkeo ataolewa. Unaweza ukashangaa mtu anakuja kupiga makofi nyumbani kwako, utamfanya nini? Sababu unamtegemea yeye. Hiyo ndo unasikia bosi anatembea na mke wa mfanyakazi, afu mfanyakazi anasema akimuuliza bosi ana kazi. Sasa inabidi watu waamke. Bosi akileta mambo ya ajabu mwambie bwana, achana na mke wangu. Usifikiri kazi yako ndio kazi pekee. Mimi mwenyewe naweza kaacha kazi na nikajitegemea. Kwa hiyo Uhuru kwa upande wangu yuko sahihi. Yaani hawa marais wawili, japo Uhuru ashatoka na huyu wa Afrika Kusini. Mimi kwa upande wangu ningekuwa na uwezo, ningechukua bwana, ningechukua zawadi zangu nikawapelekea, kwa sababu wametambua kitu ambacho Trump anakifikiria. Trump anafikiria kwamba Waafrika na sisi tuweze kuamka, tutoke usingizini, tuache kutegemea kama kila muda tumekuwa tunategemeza. Alafu ukiangalia tuna wao tu ambao tunaitwa tunategemea, vitu vyetu ndo vinaenda kule. Asilimia 90. Ukiangalia nishati zote nyingi zinatoka Afrika, zinaenda kwa wenzetu. Wao wakishapata vitu vyetu wanatutawala, kwa sababu kila kitu tunawategemea wao. Kwa wanapotokea watu kama hao, mimi kwa upande wangu Trump, mimi kwa upande wangu na kama asilimia hivi 70 hivi mimi namuunga mkono, kwa sababu anatuamsha kwamba tujue kujipigania wenyewe, tujue kujitambua, tujue tunafanya nini. Unajua hamna kitu kizuri katika dunia hii kama kula kitu ambacho umekitengeneza wewe, unakila kwa amani. Lakini kitu ambacho umepewa, kula kitu chenye masimango ni kibaya sana. Ni heri ukae siku 90 za shida kuliko kuishi 30 za raha. Ni mbaya, muda wote tu naweza kukuta la kukuta. Yeah.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.